Uhusiano wenu kati ya wewe na Casto, nani alimfuata mwenzake?
Mwanzo
Wa uhusiano wenu kati ya wewe na Casto, nani alimfuata mwenzake?
hivi ilikuwaje?
Ndo kumbuka uniambie ilikuwaje vile?
Ni yeye bwana.
Ni yeye.
Tulianza kama marafiki, kaka na dada. Fiesta huko nakwambia, si mwaka gani?
Ilikuwa ni festa ya Arusha au ya Tanga?
Arusha.
Arusha. Kwa mlikutana chini ya stage au kwenye stage?
Alikuwa ndo anatoka Arusha anaenda Mwanza, sijui mimi nilikuwa Moshi. Basi nikupitie sijui nini twende, nikamwambia siwezi, geti kali. Basi utakuja da, nikamfuata.
Mambo yakawa hivi.
Ndo yakaanzia hapo.
Okay. Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wanaamini kwamba mtu kishazaa naye uhusiano wake bado unakuwa hauwezi ukapotea kwa sababu kuna kitu kimewaunganisha. Naamini hata wewe bado una upendo sana na Casto.
Sana.
Akirudi kwa mlango mwingine akasema bana, yale zile zikopo ni kiki kama ambavyo wewe mwenyewe ulishagundua, sasa tukae chini tuyajenge, turudi tuendeleze uhusiano wetu. Uko tayari?
Yeah.
Uko tayari? Kwa hiyo huyu bwana pia alikuwa unatutishia kusema kwamba hayupo.
Kama ni kiki kweli sawa. Hamna bwana, natania kweli. Mimi na bwana wangu.
Unatania kweli bwana wako, lakini bado Casto naye ana nafasi.
Hapana.
Upendo wako kwake umefika mwisho. Mawasiliano yenu na Casto kwa huwa yanakuwaje, kwa siku, kwa wiki au kwa mwezi?
Kwanza mimi nikiwa na mtu kwenye mahusiano, hata kama mfano ndo baba mtoto, yani nitakuwa nakusumbua kwenye simu. Yeye anajua. Mpaka ananizimiaga simu, hata siku nyingine ananiblock kwa muda.
Yeah.
Afanye mambo yake amalize, afu anani-unblock. Uko unasemaje? Mimi napenda sana kumtafuta mtu, uko wapi, unafanya nini? Dakika 5 uko wapi, lakini hapendi.
Casto, unahisi kiwango cha upendo alichokuwa nakupenda wewe, kuna mwanamke mwingine atampenda zaidi yako alivyokuwa nakupenda wewe?
Hamna.
Alifika mwisho kwako. Kwa hiyo azunguka atakapozunguka Casto kwako lazima arudi.
Kwanza kitu nilichompatia hajawahi kupata.
Okay.
Hicho tu yani.
Hicho tu.
Kama kuna anayeweza naye azae mapacha. Tena wa kike wazuri kama wangu.
Okay. Na wakati mnaishi na Casto, ni vipi ambavyo vizuri alikuwa anasema wewe unavyo ambavyo labda kwa mwanamke mwingine haizi akavikuta?
Na hivyo siwezi kusema.
Hivyo huwezi kuvisema. Lakini katika maisha ya kawaida, kumbukumbu gani ambayo wewe kichwani bado inabakia? Yaani unapomiss Casto unakumbuka tukio fulani ambalo labda mliwahi kutoka naye au kulifanya pamoja.
Hamna, sikumbuki kitu tena. Sasa hivi yani sina kitu kichwani.
Unapotazama kipindi cha Casto kile kwenye TV,
Sijai kuangalia, I swear. Hata ningekuwa naye sasa hivi, sijai kumwangalia kwenye TV.
hujawahi kumwangalia? Unapenda the way anavyo
Labda kwenda pale Sinza kumuona anarekodi unapita.
Unapita.
Lakini sio kwenye TV, sijai kumwangalia tena.
Kwa hiyo wewe Casto hukumpendea utangazaji wake.
Hapana, hata kidogo.
Utangazaji haukuwa kitu kilichokuvutia kwake. Anapenda kuvaa pensi au kaptula. Ni aina ya vitu ambavyo unavipenda mume wako anavaa vile?
Napenda sana.
Unapenda vile. Kwa hiyo kinaweza kuta kikubwa kilichokuvutia ni uvaaji wa kaptula zake zile.
Yeah. Hapana.
Lakini ulikuwa unapenda the way anavyovaa.
Nilikuwa napenda. Namchagulia nguo, nampasia. Yeah.
Okay. Kitu ambacho watu wakijui kuhusu Casto, wewe umekaa naye muda mrefu, kuna vitu unavijua. Hem, tuambie Casto ni mtu wa namna gani?
Ni mlevi sana.
Ni mlevi? Mlevi sana au kiasi?
Sana.
Aisha kubebwa mara ngapi ukishuhudia?
Ah, sijui bwana.
Haujui. Kwa wale ambao wanaendelea kututazama, naitwa Posh. Miss Tanzania 2000 na I mean Miss Arusha 2000 na ngapi?
Tanzania tena. 13.
2013 wako.
Niliona tu wanazidi, alafu anadhalilisha watoto. Yeah.
Kipi ambacho kipendi kwenye zile picha zao?
Hiyo kushikana shikana tu kimaandazi sipendi.
Kushikana kimandazi. Na aina ya nguo zinazovaliwa mle wewe kwako hazina shida.
Hazina shida.
Hazina shida.
Yeah.
Wawe huru tu kuvaa vile ila wasishikane.
Washikane. Yeah.
Okay, wazazi wako na wazazi wa Casto walishawahi kuzungumza?
Casto tu alikuwa anazungumzaga na mama yangu.
Na wewe ulikuwa unazungumza na ndugu gani kwa upande wake?
Ndugu zake wote.
Ndugu zake wote.
Baba yake, kasoro yule mama. Yule mama yake ni Wakamba.
Okay. Walishawahi kufunga safari na kuja kuwasalimia watoto ndugu zake?
Baba yake na huyo mama yake huyo, mama mlezi.
Kuna siku walikuwa wanakuja, walinigea mimi taarifa, mimi nikakubalia, nikamwambia njoo Monday. Lakini kwa bahati mbaya nikasahau kumwambia mama kwa sababu niliona kitu cha kawaida.
Yeah.
Ile siku anakuja Casto akanikumbusha mzee yuko njiani. Basi nikamwambia maza kuna wageni hivi na hivi na hivi na hivi. Akasema yani warudie hapo hapo walikofika. Kwa sababu hawakuongea naye.
Oh, kwa hiyo walikuwa wanataka kuja bila kuwasiliana na familia yenu, si ndio? Kwa hiyo kwa namna hiyo
Casto alijua kwamba yani watu yani watajua, media zitajua, afu ana mambo yake chini chini mengi, kwa hiyo hataki watu wajue.
Watajua. Kwa hiyo akataka kufanya surprise tu kwamba wazazi wanakuja kumuona mtoto. Kwa hiyo baada ya hapo hawakufanikiwa kuwaona watoto.
Hawakufanikiwa kuja.
Okay. Lakini huwa wanawasiliana na wewe.
Ndio.
Okay. Kikubwa kwenye uhusiano wenu wewe na Casto, mlishawahi kugombana hadi ikatokea hii hali?
Hapana.
Inakuwaje unamuita baba wa watoto na sio mume mtarajiwa?
Na bwana wangu mtarajiwa.
Una bwana wako mtarajiwa. Na hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo Casto anasema kwamba muache na maisha yake kwa sababu wewe unaolewa wakati wowote, ila amekwambia usubiri tu hadi watoto wakue. Ni kweli?
Jamani, hicho cha kuolewa ni uongo.
Sasa una bwana si inaenda kwenye ndoa?
Tulikuwa tunaongea, tuligombana hiyo siku. Mimi nikamtishia nitaolewa kwa sababu najua hawezi akaniruhusu.
Kwa sababu anakupenda, hapa ndo Kigoma mwisho wa leli.
Hasa ndo akakataa. Nikamwambia bwana nilikuwa nakutania. Basi tukapambana msamaha kaisha. Nashangaa kaongelea tena.
Unahisi moyo wako bado unamhitaji kama baba wa watoto wako Casto?
Hapana.
Haumhitaji kabisa. Kikubwa ambacho wewe kinakusababisha useme hapana kwa Casto ni nini?
Basi tu simpendi tena.
Haumpendi tena. Kuna vitu atakuwa kavifanya vinaosababisha upendo upungue au usiwepo kabisa. Ni vitu gani?
Ndio hivyo kutembea nao mademo hao.
Kwa hiyo sio Tunda tu, kunawezekana kuna wengine zaidi yao ambao watu wafahamu.
Wengi sana tena wachafu sana.
Kina nani wale, kina nani wale ma video vixen? Wapo wale wakina nani?
Sema video vixen tu hata ma house girl.
Hata mouse girl. Wacha bana. Moja kati ya kesi ambazo ulizawahi kukutana nazo, unasikia alishawahi kutembea na house girl wao, ni kweli?
Hawana house girl.
Hawana house girl. Ni house girl wa jirani au ni house girl yupi ambaye alishatoka naye?
Mimi nasikiaga tu. Mimi napotezea.
Unasikiaga? Unapotezea. Wewe kama mtu ambaye upo kwenye mahusiano na mtu wa namna hiyo, vitu kama hivyo unajisikiaje kuvisikia kila wakati?
Sasa hivi najisikia vizuri.
Kwa nini sasa hivi wakati kabla hapa ina maana ulikuwa unajisikia vibaya? Kwa sababu gani na sasa hivi kwa nini unajisikia vizuri?
Kwa sababu hajawahi kufanya kitu kama hicho kwanza. Hata wewe mwenyewe shahidi. Ushawahi kumuona? Kapiga picha labda hata na mwanamke wake hata huyo wa zamani vile kama hivi sasa hivi.
Walikopo wabaya, Tunda labda ni mkali kuliko wote walikopo nao, ndio maana yaani
Ukali gani? Nyama hana, mimi namzidi kila kitu kuanzia elimu, pesa, yani kila kitu. Ana ukali gani?
kwa hiyo Tunda kwako wasogei.
Asogei hata hivi, asogei.
Okay, kwa hiyo kikubwa ambacho leo wewe ungekutana na Tunda, yani ungekutana na Tunda pap, kipi ungefanya kwake?
Naitwa Snura Mushi. Wengi wanapenda kuniita Snow Sexy, Snow Fire, Chura, Majanga, yani hivyo. Kwa habari zote za mastaa wote unaowajua wewe. Nataka kujua habari zangu, ngoma zangu, video zangu, drama kidogo. Yani kuna mambo mengi sana ambayo huwaga yanaendelea kwa mastaa. Yote utayapata ni pale ambapo utakapo download app ya Global Publishers. Utajua kila kitu, utafaidi kila kitu, hutopitwa hata na kitu kimoja. Nisikize mimi.